Ni dada Alice Msima, ana ushuhuda wa kushangaza.
Ndio.
Anasema ya kwamba tangu aoane na mme wake, aoane na mme wake, mme wake, ni miaka 2 ambayo mme wake amekuwa na roho ya kuajiriwa akiacha kazi mwenyewe.
Tangu awane na Ehe. Ndio.
Kila akipata kazi kwa muda mchache anasikia tu amesinywa, amekinai, anawacha kazi.
Ndio.
Na ikawa hiyo imemkosesha amani sana.
Ndio.
Lakini alipogundua ya kwamba ana baba yake wa kiroho, anasema ya kwamba Jumatano moja alikuja kwa ibada ya one on one Last week.
Ndio. Ehe. Last week. Ndio.
Na akaweza kushiriki na wewe dadi, na ukamwombea, ukamwambia kwamba kesi imekwisha.
Ndio.
Na anasema ya kwamba alipoenda nyumbani, mume wake alikuwa amepanga kuacha kazi na kwenda Nairobi.
Ndio.
Alikuwa tayari aende.
Ehe.
Lakini baadaye akamwambia kwamba nimebadilisha mambo yangu. Siendi Nairobi tena, hata nilikuwa nimepewa contract ni sign, sita sign tena, kwa sababu alikuwa ameajiriwa kabisa.
Akasema
Akasema aendi tena Nairobi, ameacha, ataendelea na ile kazi ambayo ilikuwa inampatia mapato mazuri.
Wow. Nani ametenda hayo?
Ni Yesu.
Mume alikuwa aache kazi aende Nairobi, sasa amebaki through upako. Dada, uko na amani?
Ana ushuhuda.
Ndio, hebu tuambie.
Ana ushuhuda wa pili.
Ehe.
Kabla hajaongea na ushuhuda wa pili wa mambo ya ajabu ambayo Mungu ametenda kupitia maziwa ya Canaan ya hapa kanisani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anasema ya kwamba aliyachukua, lakini aliyachukua kwa imani.
Ndio.
Akaambia ya Mungu ya kwamba nishangaze kupitia maziwa haya.
Oh.
Alipoenda nyumbani anasema ya kwamba aliacha yaweze kuganda ili ayatumie kama mala.
Haya. Ndio.
Na anasema ya kwamba baada ya kuandaa mapishi yake waliketi wakala. Lakini anasema ya kwamba alikuwa ameacha gas ikiwa on na wakaketi sitting room, akawa amesahau kama ameacha gas akiwa hajazima.
Ndio.
Na baadaye akakumbuka ya kwamba ana maziwa yake ambayo ameyafanya kuwa mala.
Jesus.
Akarudi jikoni kuangalia yale maziwa.
Ndio.
Alichokutana nacho jikoni ni moshi uliokuwa umejaa kwa nyumba nzima, sufuria imeungua, iko karibu kulipuka.
Jesus. My God. Oh.
Anasema ya kwamba aliita tu Mungu wa ufufuo na uzima, na hapo akaweza kwenda polepole akazima ile gas na kukawa na utulivu. Majirani walikuwa wameanza tayari kukusanyika, lakini akawaambia ya kwamba kila kitu iko sawa.
Walikuwa wameanza kukusanyika kwa sababu ya moshi.
Ndio. Kwa sababu ya moshi.
Dada, ulikumbuka nini ndio ukaenda jikoni? Ulikumbuka maziwa? Nini kilikupeleka jikoni ndio ukakuta moto?
Ni maziwa ndo ilinifanya nirudi jikoni.
Pigia Yesu makofi. Muujiza ukutokea kule hukutarajia katika. Una amani sasa?
Nina amani dadi.
Mungu akushangaze. Enda kafanikiwe.
Emmanuel Daddy, Emmanuel Champions.
God with us.
Ni dada Jacinta amekuja na ushuhuda wa ajabu ni kwa ajili ya mtoto wake.
God with us. Ndio.
Anasema mtoto wake amemhangaisha kwa mwezi mzima akiwa na maumivu ya mwili. Na alipopimwa alipatikana na upungufu wa damu.
Ndio.
Na akaweza kulazwa hospitalini. Lakini palikosekana mtu wa kutoa damu ili aweze kuongezwa.
Ndio.
Anasema alikuhusisha tu na ukaweza kumwombea.
Ndio.
Na ukasema ya kwamba Mungu wa ufufuo, naomba walete watu hata si wa ukoo, lakini wakaweze kumsaidia mtoto yule.
Ndio.
Anasema siku hiyo kulipatikana watu ambao si wa ukoo, hawajuani, wakaweza kutoa damu ni kwa ajili ya mtoto yule, na akaongezwa damu.
Ndio. Ndio.
Anamshukuru Mungu kwa maana anasema mtoto yule amepona.
Amepona.
Na siku ya leo amesimama katika madhabahu haya na shukurani zake za sadaka.
Ndio. Oh. Hebu tuambie dada, nini kimetokea?
Emmanuel, mtoto amekuwa mgonjwa kama mwezi.
God with us. Ndio.
Nikawa nakwambia alianza na mguu.
Oh.
Nikakupigia nikakukosa, nikapigia mami akamwombea.
Ndio. Ndio.
Huo mguu kapoa, ukaanza mkono.
Ndio.
Akiwa school. Ilipozidi mkono mwalimu akanipigia, itapita ende hospitali.
Ndio. Ndio.
Alipoenda hospitali akaregeshwa nyumbani. Amekuwa nyumbani kuanzia tarehe 12 mwezi uliopita.
Ndio.
Mara mkono, mara mguu, akaingia kichwa, ikaja kifua. Sasa walipopima wakasema damu ni kidogo.
Ndio.
Alienda hospitali siku 2 ashughulikiwi. Nikaja ofisini.
Ndio.
Ukaniombea hiyo Wednesday iliyopita. Nilipotoka hapo ndio nikawapigia wakaniambia ndio amedungwa hiyo damu ya kwanza.
Ndio.
Sasa walipodunga hiyo ya kwanza wakasema mpaka wapatikane watu ndio waweke ingine. Akakaa mpaka on Friday.
Oh.
Sasa ndio nikakutext tena.
Ndio.
Wakapatikana watoto wa kutoka school Na watu wengine tena wakaenda, lakini watoto walipimwa wakakataliwa.
Oh. Wakatoa damu. Oh.
Kukapatikana wamama wengine wawili ndio wakatoa, akaekwa.
Ndio. Ndio.
Sasa ikawa bili ni nyingi.
Oh.
Sunday ikija asubuhi akanitext akaniambia, ma, siku 5 bili ni 22 na baada waja nifuta, sasa mjipange.
Mhm. Oh. Ndio.
Sasa mimi nikaja after ibada nikakaa ile ya jioni, nikaja nikakuelezea pale, ukaniambia bili jilipe.
Ndio. Ndio. Mhm.
Mimi hivyo hivyo ndio uliniambia hapo, nikaenda nyumbani, lakini nimeshika tu hilo neno.
Bili ijilipe. Ndio.
Sasa ilipofika on Tuesday akaniambia Monday jioni amepewa barua ya kutoka ajazi.
Mhm. Ah.
Sasa mimi nikasema kwa roho yangu, na sina hata shilingi, nitafanya nini?
Ndio.
Sasa nakumbuka tu hiyo sauti yako uliniambia tukubaliana pili jilipe.
Ndio. Ndio.
Ilipofika Tuesday sina hata shilingi asubuhi, nampigia dadangu huyu mdogo, namwambia umesikia bili mtoto ameshafutwa anafaa rudi nyumbani, na una pesa ngapi?
Ndio. Ehe. Ndio.
Namwambia. Akaniambia nina 3 hapa.
Ehe.
Mimi nikacheka tu, nikamwambia mimi sina shilingi.
Ehe.
Akacheka naye, nikamwambia wacheka badala ulie.
Ehe.
Aya, nikakaa kaa kufika kama mchana nilikuwa nimepata 7,000.
Ehe. Wow.
Nikampa hiyo yake akaongezea, akatuma.
Ndio. Ndio.
Babangu alikuwa ile alienda nayo hospitali amenunua madawa imeisha, amebaki na 3.
Ndio.
Akaongezea hapo.
Ehe.
Kupeana wakasema wanataka pesa yote.
Ndio.
Akalala tena siku 2 kajiongeza tena.
Ndio.
Kajiongeza 3,000.
Oh.
Sasa tena nikakutext.
Ndio.
Nikakwambia.
Ehe.
Ukaniambia breakthrough ya instant.
Finance. Ehe.
Hapo hapo kuna mtoto wa dadangu alilelewa nyumbani akusaudia.
Ndio.
Sasa akachati na dadangu huyo mdogo.
Ndio.
Akampigia babake, babake akatumia ile pesa ilikuwa imebaki, akatoka hospitali.
Ndio. Kila kitu ikalipika.
Ikalipa.
Nani ametenda hayo? Bill zako zote zilipike in the name of. Wow. God bless you. Enda na asiwahi rudi hospitali tena. Tumekubaliana asiwahi rudi nini? Tumekubaliana na mama yake. Niangalie tukubaliane. Asiwahi rudi tena wapi? So power katika.
Sawa. Jina la Yesu.
Siwahi ona hospitali tena. Uhai wa permanent. Mwingine.
Emmanuel Daddy, Emmanuel Champions, ni dada Amina, namshukuru Mungu kwa yale amemtendea makuu katika madhabahu haya.
God with us. God with us. Ndio.
Anasema mtoto wake amekuwa na upungufu wa damu na akawa anamsumbua sana.
Oh.
Anasema ni Jumapili uliokuwa ukipea wagonjwa asali ya majibu, na akaweza kufika na mtoto wake madhabahuni, uliweza kumrambisha ile asali, na anamshangaa Mungu wa madhabahu haya, kwa maana anasema dawa alizokuwa ameandikiwa na daktari akamnunulia mtoto hakununua, lakini anaamini asali ilifanya kazi.
Ndio. Ndio.
Mtoto sasa ni mzima kabisa, hana chochote kinachomsumbua, amepona.
Ndio. Amepona.
Ushuhuda wa pili, anasema ni zaidi ya miaka 20 tokea mwaka wa 2004 amekuwa na shida ya kizazi, amekuwa na maumivu mara kwa mara kwa kizazi.
Ndio. Ndio. Kwa kizazi. Ndio.
Anasema ni Jumapili hiyo hiyo ya asali ya majibu kwa wagonjwa aliweza kuiramba pia naye, na anamshukuru Mungu kwa maana anasema amepona na yuko mzima.
Ndio. Ndio. Mami umepona.
Emmanuel Daddy, ninamshukuru Mungu kwa ufufuo na uzima.
God with us. Ndio.
Daddy, mimi nilikuwa nasumbuliwa na kizazi toka mwaka wa 2004.
Ehe. Pole sana.
Nilikuwa naumwa sana, natembea lakini na uchungu sana.
Ehe. Oh.
Lakini namshukuru Mungu, siku ile udadi ulisimama kwa madhabahu ukasema kuna mama anasumbuliwa na kizazi atokezee mbele.
Ndio. Ndio.
Nikakimbia haraka nikafika hapa kwa madhabahu, ukanilisha asali.
Ndio.
Nashukuru kizazi ilinyamaza hapo hapo mpaka sasa hivi niko mzima.
Oh.
Na ushuhuda, sisikii chochote kabisa, ambapo ulikuwa siwezi kusimama hivi, naweza hata naweza ruka.
Usikii chochote ukifinya. Sahi.
Ushuhuda wa pili dadi, nilikuwa na huyu mtoto wangu alikuwa anaumwa sana.
Mhm. Mhm. Huyu ni wa kwako?
Huyu ni wa kwangu pia.
Ndio. Shika testimony card.
Asante dadi.
Ehe.
Asante dadi, Mungu akuzidishie.
Amina.
Ushuhuda wa pili ni huyu msichana aliumwa kwa siku 3 tu, kutapika tu. Nikifika hospitali naambiwa mtoto hana damu kabisa.
Oh.
Nikaandikiwa vitu nyingi, nikamwambia babake na yeye sijui kuchanganyikiwa ama nini, hakununua. Yeye akashika njia akaenda bara.
Oh. Ndio.
Nikamwambia yeye, Mungu wangu uliyefufua Hana kwa madhabahu ya ufufuo na uzima haujabadilika.
Ndio.
Baba tenda jambo. Nikakaa roho ingine nikamwambia hapana, nenda kanisani si kawaida. Nikakuja hapa kwa madhabahu. Nikaja nikakuelezea dadi, ukamwombea, ukampa maji. Mtoto wangu amepona kuanzia siku mpaka leo. Sijamnunulia dawa na sijanunua hizo vitu.
Glory to Jesus. Amepona.
Amepona kabisa. Anakula vizuri, ako sawa, hana shida yoyote.
Mungu akushangaze.
Ushuhuda wa tatu dadi.
Ndio.
Nilikuwa na kijana wangu alikuwa akidansi kwa hii madhabahu akiwa grade 4.
Ndio. Ndio.
Ghafla tu mtoto akaanza kukasirika, akawa hakuji kanisani.
Ndio.
Ukimwambia anena anatoa sababu zenye hata hazieleweki.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu dadi, kuna ibada kama mwezi hivi uliopita ulikuwa ukisema kemea kemea kabisa hiyo na upige iende zake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo familia dadi, nililia uchungu pale, lakini namshukuru Mungu maana nililia nikimtaja jina lake na kumdai kwa hii madhabahu.
Ndio. Anaitwa sawa.
Anaitwa Kelvin. Mtoto wangu alikuwa hasikii, unaongea na anakujibu hapo hapo. Ukimwambia Kelvin kwa nini unafanya hivi, ananiambia mama, hayo yalipitwa na wakati hayo. Lakini namshangaa huyu Mungu wa ufufuo na uzima. Dadi juzi alikuwa kwa hii madhabahu.
Ndio.
Ananiambia mama, mimi naenda ibada ya kwanza. Nikamwambia hapo naenda haraka.
Ndio.
Juu nilikuwa natamani siku nyingi.
Ndio.
Akaja kwa ibada ile ya vijana.
Ndio.
Na leo pia amerauka, ananiambia mama, nimerauka hata nimekuwa wa kwanza.
Wow.
Mama amekuwa wa kwanza.
Amekuwa wa kwanza.
Leo ni Jumapili ya pili.
Tukufu kwa Yesu. Ndio.
Dadi wanamdai kwa hii madhabahu huyu kijana.
Atakuwa pastor. Atakuwa altar servant katika jina la Yesu.
Oh, nitashukuru sana dadi, maana mtoto amenitesa, nilikuwa nikitembea hata sina amani.
Mungu akushangaze.
Hata wale madada zake pia nao wamejamu, hawataki kuja kanisani.
Wangapi?
Ni wawili.
Tunatabiri pale waliko wampende Yesu kuliko kila kitu. Mami, Mungu akubariki sana. Hiyo testimony card kulinda na watoto wako. Mwingine kwa haraka.
Emmanuel Daddy, Emmanuel Champions, ni dada Susan anamshukuru Mungu.
God with us. God with us.
Anashuhudia kwamba Mungu wa madhabahu haya ajui mgeni wala mwenyeji.
Ndio. Ndio.
Anasema mwezi hata haujaisha tokea amejiunga na kanisa letu la Ufufuo na Uzima.
Mwezi Ndio.
Mwezi bado haujaisha. Ni Jumapili yake ya tatu siku ya leo. Lakini anashuhudia mambo makuu na ya ajabu Mungu amemtendea. Anasema mtoto wake aliweza kusimamishwa kazi kwa miezi miwili.
My God.
Akawa yuko nyumbani. Na kila akipigia bosi wake simu anamwambia kazi hakuna.
Oh,
Kila akimpigia kazi hakuna.
Ndio.
Anasema alichukua hatua na akaweza kufika hapa siku ya Jumatano.
Ndio.
One on one. Akaweza kukuelezea shida zile na ukaweza kumwombea.
Ndio. Ndio.
Anamshangaa Mungu wa madhabahu haya. Anazidi kumshangaa Mungu wako dadi.
Ndio.
Anasema alipotoka hapa siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi asubuhi na mapema, yule yule aliyekuwa akisema hakuna kazi aliweza kupiga simu mwenyewe na kumwambia kwamba nakuomba siku ya kesho urauke kazini.
Ndio. Baada ya one on one akapigiwa simu.
Ndio dadi. Akapigiwa simu siku ya Alhamisi asubuhi.
Alikuja Jumatano asubuhi akapigiwa Alhamisi.
Ndio dadi.
Akaambiwa
Akaambiwa na kuomba siku ya kesho ambaye ni Ijumaa.
Na kuomba Sema na kuomba.
Siku ya kesho ambaye ni Ijumaa ukaje ufike kazini.
Ndio. Ndio.
Anamshukuru Mungu kwa maana alitenda miujiza na siku ya leo yuko na furaha. Anachoomba ni kwamba yuko na shida ya miguu.
Ndio. Ndio.
Anachoamini ni kwamba kama Mungu amempa mtoto wake kazi tena, hata hili hatashindwa.
Wow, sema tayari. Mama, unaamini mtoto amepata kazi?
Naamini. Mtoto amepata kazi, nashukuru.
Amen.
Nilikuja hapa one on one nikakuelezea, nikabeba imani ya ID yake nikakupatia, ukayanoint, ukasema acha Mungu atende mapenzi yake.
Ndio.
Kesho yake asubuhi mimi nikajitayarisha nikaenda kazi.
Ndio.
Jioni niliporudi kijana akanifuata kwangu akaniambia, mama, nimepigiwa simu nimeambiwa kesho nirauke kazini. Kwa wale ambao walikuwa namwambia hakuna kazi.
Wow.
Sasa yuko kazini, nashukuru Mungu.
Chukua tunda pale.
Ushuhuda wa pili, kuna msichana wangu alikuwa anahangaika na tumbo, ikifika siku zake za mwezi anaumwa na tumbo vibaya, yani anagaagaa chini mpaka unamhurumia.
Ndio. Oh God.
Sasa hiyo juzi one on one nilipotoka hapa nilinunua anointing ya shangaza.
Ndio.
Ilipofika jioni, msichana alipotoka shuleni akanielezea, mama, ninunulie dawa, mambo yameanza.
Haya.
Nikamwambia mimi hakuna dawa nitanunua. Kuna dawa nimekuja nayo iko hapo kwa nyumba nitakupatia.
Ndio.
Haya, akapika chakula tukakula. Jioni wakati anapolala, nikachukua maji nusu kikombe, nikaweka ile anointing vitone viwili vya anointing.
Ndio.
Nikampatia akakunywa na akalala.
Alipolala kesho yake asubuhi anaamka aende shuleni, akaniambia mama, nimepona kabisa, tumbo haliumi.